Tuko naye Nerima Wako, kama ulivyosikia hapo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Good morning, Nerima.
Morning.
Uko salama?
Niko salama sana.
Naona Unakaa fresh kabisa.
Thank you. Ehe, niliamka mapema, nilirauka. Nifike hapa on time. Na nimefika. I feel blessed.
Nice. Karibu sana. Tumesema alikuwa tumemwalika pia Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, lakini anasema ameamka kidogo akiwa na mgogoro wa afya, so hatutaweza kuwa naye ndani ya studio, lakini lazima the program must go on. Kwanza kabisa, Nerima, nafikiri tutaanza na haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana by kufikia sasa, ni kwamba watu ambao mili ya watu ambayo imepatikana katika eneo la Shakahola kule kaunti ya Kilifi, watu 89, 89 bodies zikiwa zimepatikana, na bado shughuli ya kuangalia labda kama kuna mili mingine iko pale inaendelea, na conversation ambayo iko ni kwamba tufanyeje? Ni wakati wa kwamba lazima turegulate pia religious activities zetu. Kuna kitu ilikuwa kinaenda around ya kwamba kwa taifa, kwa mfano kama Rwanda, kabla hujakuwa kiongozi wa kidini lazima ukuwe umesomea theology. Kwa wale ambao ni Christians, angalau ukuwe na degree ya theology na vitu kama hivyo, na pia kuna regulation ya places of worship. Haya ni mambo ambayo lazima huku pia tuanze kuyaangalia, Nerima.
Ni muhimu. Unajua, jana nilikuwa naona kwa habari, walikuwa wamesema walipata kiburi yenye ilikuwa kipimo ya fiti 2 hivi na kulikuwa watu watano, yani familia moja. Na nilisikia vibaya kusikia hivyo. Nilianza kufikiria sasa wafuasi, wakati unaambiwa kufunga njaa mpaka ukufe. Alafu nikaanza kufikiria, lakini katika siasa zetu ama hata watu wenye wanapenda, unajua, football sana, yani wanafuatilia mpaka wakiona kiongozi mwenye wanapenda sana wanamsikiza. But itakuwa muhimu serikali sahii wachukue uchukuzi wa dini. Unajua nchi kama Zambia ama zile za Namibia kwa mfano, huwezi kuingia siasa. Unajua hapa Kenya unaona wanasiasa wanapenda Jumapili kutumia hizo platform kuongea juu ya siasa ama ina funeral, lakini kuna nchi zingine wako na laws tofauti. So ingine ni kama Namibia, huwezi kufanya siasa kwenye kanisa, so wameseparate. Na kuna nchi zingine kama Marekani pia, state and church ni vitu tofauti sana, lakini kuja hapa Kenya, siasa na kanisa ni kitu kimoja. Wakati wanasiasa wanataka kupata kura, wanaenda kwa kanisa, wanaongea na wale viongozi wa kanisa. Na hata saizi hii conversation juu ya IEBC, unaona kuwa the first time unaona kuna watu wa dini wako hapo kwa nini hiyo committee. So lazima serikali wakae chini tufuatilie, juu tunajua hii si story pekee, kuna mingi hapa Nairobi. Nilikuwa naongea awali nikasema kuna marafiki zangu zenye najua wako kwa hizi cult na kuwatoa ni vigumu sana, kwa sababu tukiongea juu ya akili za watu saizi sio timamu. Kuna watu yenye wako na depression, wako na huzuni, na pia hizo kuna shida zingine zenye zinachangia kwenye hizi shida. So serikali lazima ifanye uchukuzi.
Tutenganishe dini na siasa. Okay, maanake tu tumewapatia leeway ya kwamba hata pia wakija kila Jumapili, mtu akiwa na mambo yake atakwenda kanisani na aweze kufanya siasa yake na vitu kama hivyo. Ni wakati pia religious leaders na wao wa step up katika haya maswala.
Ni wakati, lakini pia nasema kuna watu wa religious wenye wanatumia hizo platforms na wanapata pesa. Unajua hizo mbinu za kuombea, unaambiwa, oh, lazima ulipe hivi ndo upate blessings, lazima ununue hii handkerchief, ununue hii mafuta. Hizo vitu kusema ukweli hazifai kufanyika. Na vile tuko na KEBS, kila kitu yenye iko kwa supermarket lazima kuna department yenye wanaangalia kama hizi vitu ni safi, kama mtu anaweza chukua. Lakini kwa makanisa hatufanyi hivyo. Mtu mwenye anasema, mi by the way I'm the child of God, mimi ni Mkristu, I am the child of God, I am Jesus Christ, naweza enda hapa kando, naweza kufungua kanisa yangu, alafu nipate wafuasi. There are no laws, not enough laws to protect people.
Okay, wacha tutoke katika maswala hayo ya dini, Nerima, tuingie kwa siasa. Na najua that is your cup of coffee. Tunapozungumzia mambo ya Partisan talks.
Yes.
Naona kuna mvuta ni kuvute. Hawa wanasema mpaka tufikie consensus ndo tuweze kufanya mazungumzo, lakini pia bado nasema tarehe 2 mwezi Mei Maandamano yatakuwa yanaendelea.
Wanaendelea na maandamano.
Nerima, maoni yako kuhusiana na tunaweza kusema hivi vituko ambavyo vinaendelea katika siasa zetu za Kenya, Nerima?
Kuna vituko kwa sababu wakati walikuwa wameanzisha maandamano, ni haki zao, ni ukweli, na serikali inafaa kupatia nafasi juu sisi kama wananchi katika katiba tuko na hiyo haki kama tunataka kwenda kwa maandamano. Lakini shida yangu ilikuwa walianza na maandamano, hatukuwa na mazungumzo kwanza, alafu hatukuwa tunaelewa mashida. Walisema oh, juu ni ya uchumi, alafu wakasema oh, IEBC lazima wafungue server.
Server, naam.
Lakini wakati walikuwa na hiyo press statement right before Easter Pasaka, wakasema lazima wafungue server. Wakaanza kuongelelea IEBC peke yake. Sasa hizo shida za uchumi zikaanza kufuatilia hapo nyuma nyuma, lakini shida yao ya kwanza ilikuwa IEBC servers. Sasa tukiongea historia ya Kenya, tuko na shida za uchaguzi sana sana ni IEBC. Tuko na shida za IEBC. Na nilikuwa nasema ukiangalia hapo mbeleni, ambao tukiangalia vile President Mwai Kibaki akaingia, kulikuwa IPPG. Na hiyo komiti ilikuwa na upinzani na wale walikuwa ndani ya serikali. Na ilifanya poa. Alafu sijui mbona President Mwai Kibaki akatoa, akaondoa, alafu sasa tuko na hii IEBC. Shida ya IEBC ni mingi sana sana, vile hawana pesa za kufunction, lakini pia hiyo committee, the fact that lazima ipitie kwa rais inamaanisha lazima we uwe rafiki wa rais kupata hiyo position. Na ni maswali zenye ni changamoto because lazima tuzijibu juu Wakenya wanataka uchaguzi ambao wakiona wanasema, "By the way, my vote counts." Lakini saizi hatuwezi jua if it does, juu ukiangalia turnout ilikuwa lower tena vijana hawakuenda kupiga kura. Ukiwauliza wanasema siwezi piga laini kwa sababu nikipiga laini naona haimaanishi kitu. Kuna mtu mwingine mwenye anachagua urais, sio mimi. So hiyo kufungua servers itakuwa ngumu sana. Sioni kama watafungua juu wanataka sio server moja, wanaongea juu ya saba. Unajua kuna 8, kuna nane registers. Wanataka zote wafunguliwe. And I don't think it will open kwa sababu itafungua maswali zingine zenye sidhani serikali itaweza kujibu. Lakini nasema ama nafikiria kuwa ni muhimu tuulize hizi maswali juu majibu zitatusaidia, especially for the future, especially for the future of this country.
Okay. Baadhi ya maswala ambao wanasema ya kwamba kidogo itakuwa changamoto kujadili au kuyazungumzia katika bunge la kitaifa ni kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza chini ya Dr. William Ruto, rais, ame quote and quote, amenunua ubunge, liko katika mikono yake. Nerima, maoni yako kuhusiana na haya ni valid points au ni sababu tu ambazo zinatolewa hizi na viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya?
Ni valid points kwa sababu saizi ukiona rais wetu ako na majority, na sio tu kununua, pia walishinda, wengi walishinda ndani za mbunge. Na bipartisan unaona inatoka watu wa upinzani na watu wa administration. Kuna watu wenye sana sana wale watu wenye watetezi za haki wanasukuma ifunguliwe, yaani watu wa CSOs pia wawekwe kwa hiyo committee. Juu tukiongea juu ya uchaguzi ama IEBC, hizi si shida tu za wanasiasa, hizi ni shida za Wakenya. So itakuwa muhimu kuwa na watu wenye pia wanahusiana na wanasiasa ama na watu, the public on everyday occasion. So nasema kuwa sure, bipartisan talks ni muhimu, lakini lazima wafungue CSOs wawe pale, watu wa dini wawe pale, juu kila siku pia wao wanahusiana na public. So hata wao wako na solutions, sio tu wanasiasa.
Okay. Tulikuwa na viongozi jana katika pande zote mbili wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza.
Na kile ambacho Kenya Kwanza inasema ni kwamba server zilifunguliwa. Saa hii server ambayo mnataka ifunguliwe ni server ipi? Na server zilishafunguliwa, na kwa sababu pia mahakama ilishatoa uamuzi, kwa nini tuwe tunafika hapa, Nerima?
Tunafika hapa juu ya trust sana sana. Ukiongea na yule commissioner CEO Chebukati, anasema kuwa alifungua server, lakini upinzani wanasema hawakuzifungua. Bado kuna maswali yenye watu wanasema hawajapata jibu, na hizo jibu ni kama watu wanataka kuangalia na macho zao, wanataka kuona na macho zao ya that rais wetu alishinda na alishinda kwa njia yenye ni correct. But kuna maswali mingi juu bado hatuelewi. The last election kulikuwa, the elections was done electronic na manual, na tumetoka elections zenye zimefanyiwa manual. Hiyo manual tunaipenda sana kwa sababu mtu akipiga kura unaweza ona na macho yako, wakihesabu unaona wakitoa kwa hiyo sanduku alafu wanarudisha. Yani kuna party agents wanaweza sema ukweli huyu ameshinda. Lakini hata kwa hizo elections tumeona watu wakiiba. Kuna watu wenye wamelala hawaoni ama wamefungwa. Kuna masanduku zenye zimefunguliwa, hatuwezi jua. Lakini kukisonga kwa electronic ni tofauti. Huwezi ona mtu akiiba. Kuna mtu mwenye ameingia system, ujua ni nani ameingia, nani amepata ruhusu kuingia, na kuna vitu zimebadilishwa. So hata hiyo story ya kufungua server, hata wakifungua kuna watu wenye hawataelewa wenye wanaona. Lazima kuna mtu mwenye anaweza ku break down. Yani inamaanisha huwezi iba hivi juu kuna enough security measures in place. Shida ni security, and that is the next frontier, juu ukiangalia even data management, hii serikali wanataka kudigitize kila kitu. Watu washaongea juu ya elections, kupiga kura electronically. Uliona kwa party primaries ODM walikuwa wameanza kutumia pads kuweza kupiga kura during the primaries, na utaona hiyo iki-increase. Watu wengi wanajaribu kuhamisha hivyo. So I think what's going to be the solution for Kenya, hatuwezi kuwa na committee mwenye kuna mtu mmoja mwenye ako na hizo powers. Saizi kama rais ako na appointment powers, watataka kuna rais anaweza appoint mtu wake. Wale political parties ukiona wakisema zile kubwa lazima wa appoint mtu kwa committee, utasikia wengine zile party ndogo wakisema sisi sasa tuko hapa nje, lazima tuwe part of the committee. So not everyone, sio kila mtu anaweza kuwa kwa committee, lakini lazima tuelewe transparency, hiyo openness ni muhimu. So hizi servers openness, juu walisema walifungua, lakini kuna watu walisema mlifungua na ulionyesha nani? Juu sisi hatukuona. So itakuwa process wenye it is open in front of everyone na kila mtu aelewe.
Okay. So nafikiri conversation yote, Nerima, inakuja kwa IEBC, ambao tume ambayo imepatiwa jukumu hili la kuangalia maswala ya uchaguzi. Mchakato wa kutafuta makomishina wapya katika upande wa IEBC umeanza. Na wakati haya yanaendelea ni kwamba itawezekana tupate tume ambayo itaweza kudeliver free, fair, credible elections. Manake ikiwa tutakuwa tumefika hapo, hatutakuwa na haya, hatutafika hapa ambapo tunafika hivi sasa, ya kwamba kila baada ya uchaguzi hii kitu inarecur. Huyu anahisi ya kwamba ameshindwa, lakini anaona kwamba ni kana kwamba kwa sababu ameshindwa kulikuwa na wizi wa kura. So tumalize haya maswala ya conversation ya kwamba hawa waliiba kupitia kwa server, sijui manually or whatever. Ikiwa tutakuwa na tume ambayo itadeliver uchaguzi ambao hautakuwa na eti eti. Is it possible?
It's possible.
Nerima?
It's possible, na nasema hivi kwa sababu ukiangalia kwa county vile watu walipiga kura, position kama MCA, kuna MCA ambao hawakurudi. Hiyo turnover ilikuwa high sana. Na hiyo inamaanisha wananchi wanaweza kuona huyu Kiongozi huyu nitamsupport. By the way, alikuwa hapa, alitusaidia, lazima tumrudishe kwenye bunge. Lakini kuna wengine walisema as soon as tulimvotia akadisappear, akaenda, hatukamwona tena. So tunaona kwa county level hizi kupiga kura wanafanya vizuri sana. Shida yetu ya Wakenya ni hiyo position ya urais. Ya urais ndo shida iko. Na nilianzia na nikasema wakati wa President Mwai Kibaki, IEBC kulikuwa na IPPG. Hiyo IPPG ilisaidia. Wakenya sisi tunapenda kusikia yani tuko involved, mtu wangu wako hapo ndani. Sio vizuri all the time, but hiyo ndo inatusaidia. So shida ya IEBC saizi, vile watu wanaongea, Cherera 4 ziko na Azimio, alafu kuna watu wa Ruto. Lakini kama tuko na committee yenye ni wa Kenya na vile wamechaguliwa, ndio unaweza kuwa na watu wa upinzani na unaweza kuwa na watu wa serikali, tutakuwa sawa. Hiyo ndio shida. Shida ingine ni vile tunatumia pesa kwa siasa. Watu wananunuliwa. Hiyo ni shida kwa sababu as soon as hao wanasiasa wanaingia, wanaingia kuiba, alafu ndo wanunue wengine, ndo waweze kurudi. Hiyo cycle lazima ivunjwe. Tukitoa pesa kwa siasa itatusaidia kuwa na committee mwenye inaweza fanya hizi kazi kwa bidii na vizuri.
Okay. Wacha tuingilie katika uongozi wa rais aliyeko sasa, Dr. William Ruto. Nerima, na kila mtu analia katika taifa la Kenya. Ukiangalia kila mtu anasema pesa imepotea, gharama ya maisha imekwenda juu. Maoni yako Nerima kuhusiana na hili, au uko na senti?
Hey! Gharama ya maisha imepanda na imepanda kabisa. And uchumi ni ngumu, lakini ni kila pahali, sio tu Kenya pekee. Lakini sipendi kuona vile our leaders, wanasiasa wanatumia pesa for no reason. Unaona hizo mikutano yenye wanaenda kuomba, sijui wanatumia mamilioni kwa chai na mandazi. Hizo vitu lazima rais wetu akate kabisa. But tumeona kwa habari, I think ilikuwa hii wiki walisema hizo salo za watu wa gava watakata, they are reducing. That is the first time. Ukisikia gava iko broke, kama kuna watu ambao hawapati salary, lazima tuogope. Juu watu wanaingia siasa kupata do. Na kama hakuna pesa kwa siasa, hakuna pesa hapa nje, my friend.
Ni kweli. True.
Hakuna. So lazima rais wetu, tumeona wakina David Ndii wakilialia vile hii serikali hawaendi njia wanafaa kuenda. Lazima wakae chini na wafocus juu I think wako distracted sana na hizi vitu za maandamano, upinzani 2027 wanakimbia sana, lakini Wakenya wanaumia pia. Mimi naumia.
Okay. Wewe pia unaumia.
Pia mimi.
Okay.
Yeah.
Si lazima, maanake wewe pia ni Mkenya na haya yote ambayo yanaendelea, lakini wanasema kwamba kwanza madeni, walipata madeni, kofa zilikuwa hazina kitu, empty, ndivyo wanavyosema. Nerima.
Ai, empty na ulijua wakati ulikuwa unatembelea nchi yetu yote ukiambia watu wakupigie kura, si ulikuwa unajua? Sasa umeingia, sasa ni shida, shida bala. So walikuwa wanajua hivyo, lakini pia same breath wanasema hakuna pesa, lakini unaona appointments watu 50 kas. Ai, hapana, wangefaa kuwa na watu hata 10. Kama hakuna pesa useme hakuna pesa, tumeappoint tu watu 10. But unaweza kuwa na watu 50, kuna pesa, unaweza walipa, kuna pesa.
Okay. Assessment yako ya uongozi wa Dr. William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua mpaka kufikia sasa, baada ya elections mpaka kufikia sasa, Nerima, unaweza kusemaje?
Assessment. I think walikuwa na promises mingi na sasa vile wameingia wameona ni vigumu. Wanajaribu sana sana kubalance, yani wanajaribu kuweka rafiki zao na wamechukua muda mrefu kujaribu kuweka warafiki zao, wamesahau wa Kenya. Na hizo zilikuwa shida za appointments, zilikuja baadaye baadaye, alafu zimekuwa mingi. Saizi hawana wakati At all. Juu Wakenya sasa wanaanza kusikia vile uchumi inawasumbua na hizi maandamano. Juu ya hiyo shida, utaona watu wengi wataingia hizo maandamano. So they have a very serious problem. Lakini ningependa kusema wamekuwa pamoja hata kama mashida zimekuwa mingi. Hapa Kenya tuko na shida na rais na deputy. Tumeona wakati mwingi mwingi sana, hata kabla rais wetu alikuwa DP. Before that DP wengi wamekuwa na shida na partner zao, wanaingia na tikiti moja, lakini wanaona wakaanza kusambaratika. So saizi wako pamoja. Hata vile rais wetu akisema vitu, unaona DP Gachagua akiwa nyuma yake. So I hope wataka hivyo in the next years.
Okay. Tunapomalizia malizia, Nerima, kwa Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo, utamwambiaje?
Nitamwambia lazima tufuate viongozi wetu. Kuna wengi walikuwa na masera kabla waingia, alafu walikuwa na mapromises mingi, lakini tushazisahau. Kuna wengi wetu wanasema tukipiga kura nimefanya kazi yangu, mambo imekwisha. Hiyo sio ukweli. Tuwafuatilie. Tuliona Division of Revenue Bill, hizo pesa zikienda kwa county, kuna wengi ambao hawakuvotia hiyo bill. Kwa nini? Mfuatilie, mpigie simu, muulize kwa nini, kwa sababu hiyo ni pesa mingi kwa county. Kuna Wakenya ambao hawaelewi hivyo. So uliza maswali, wasumbue, lakini usiwasumbue tu ya shida za hosi, funerals, vitu kaa hizo. Waulize maswali muhimu. Wanafanya nini hapo kwa hiyo bunge?
Wakenya waulize maswali muhimu. Asante sana Nerima Wako, ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa. Hii ndo unafanya purely?
Hii ndio nafanya kila siku. Yeah, ni shirika ya vijana, tunawafundisha juu ya katiba na pia to hold county government accountable. Tunafanya kazi kwa kaunti 12. Yes.
All right. That's nice. Kufikia hapo tunasema hatuna la ziada. Natumai ya kwamba umeweza kufaidika na mengi. Hii imekuwa ni Bunge la Maisha.